Gwajima. Unamwambia nini Gwajima kupitia Wasamalia TV?
Nampenda sana baba yangu Josephat Gwajima, nampenda zaidi ya kumpenda, na yeye ndiye aliyefanya mpaka hii siku tuko hapa tuliko leo. Maana bila maombi yake yeye, hakika ile jambo lisingewezekana. Kama nilivyokuambia, hiyo bajeti jinsi ilivyo kidogo ni kwa hali ya kawaida, na mimi ni mtu wa kawaida sana, hiyo bajeti ni kubwa sana, lakini kwa yeye, kwa vile anajua kwamba ya mtoto wake anakwenda kufanya kitu fulani fulani, kwa hiyo ameniombea sana, kanipa mchango wake kwa hali na mali. Kwa hiyo namshukuru sana. Kwa hiyo nampenda na pia napenda watu wote walionisapoti.
Watazamaji wanataka kujua siku hiyo Mheshimiwa Gwajima atatia timu kanisani au ukumbini?
Siwezi kuongea moja kwa moja kwamba yeye ya hiyo siku ya ukumbi atakuwepo au la. Kwa sababu gani? Mpaka muda huu unapoongea haiko Tanzania, iko Uingereza. Kwa hiyo kama atapata nafasi ya atakuja. Nimeshampa taarifa hiyo, akasema kwamba ikifika hiyo siku tarehe 16 kama atakuwa yuko hapa Dar es Salaam na kashafika, basi atakuja, maana yuko nje kwa ajili ya mambo ya kiserikali na kanisa zaidi.
Vipi kuhusu mchango wake, ameshiriki kidogo?
Kashiriki sana, sio kidogo, yani kashiriki sana. Yani kashiriki sana kwa 100%. Yes.
Okay. Watazamaji kutoka Wasamalia TV, huyo ndo Abel, bwana harusi ambaye anaenda kutimiza jiko tarehe 16 mwezi huu wa 10, mnamo 2222. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mandela Harrison Chimwaga kutoka Wasamalia TV.